Kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunapata uchambuzi wa vitu mbalimbali ambavyo vimetokea vya kiburudani, hasa zinazohusu wasanii wetu wa masuperstar wa Tanzania, lakini pia masuperstar kutoka nje ya Tanzania. Na of course leo nina story kuhusiana na Shetta the Don aka King Swati, na nilipata bahati ya kupiga naye story nyingi sana. Shetta the Don alikuja Bongo5 tukazungumza vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho alizungumzia au ambacho nilimuuliza kuhusiana na yeye pamoja na mama mtoto wake Mama Kaila, na akasema ni kweli tayari yeye na Mama Kaila wameshaachana kabisa, ameshatoa talaka zote tatu. Ameeleza baadhi ya vitu ambavyo vilisababisha kaachana na mama Kaila na nini. Mwanzo kulikuwa na vuguvugu, lakini wakaja kurudiana, mwisho wa siku wakaamua kuachana. Lakini pia Shetta amezungumzia kuhusiana na yeye aliingia kwenye mahusiano au aliingia kwenye ndoa wakati ni mdogo sana. Shetta anasema kwamba aliingia kwenye mahusiano akiwa na miaka 20 mpaka 22. Kwa hiyo alimuoa Mama Kaila akiwa na miaka 22, kitu kama hicho. So nikamuuliza, je, huenda ndo kitu ambacho kilichangia yeye kutokukaa kwenye ndoa kwa sababu aliingia kwenye ndoa wakati umri bado haujaruhusu. Miaka 22 ni michache sana, yani ni bado kijana mdogo sana. Akasema hapana, ni vitu ambavyo vinatokea, endapo ukioa utakuja, na akaniuliza kabisa, umeoa? Umeoa? Kwa ukioa utakuja kuona vitu ambavyo vinatokea, kukutana na message na nini na nini. Nikamuuliza, je, ulimfumania Mama Kaila? Akasema sijai kumfumania na wala yeye hajai kunifumania, ila ni vitu vya kawaida kama kukuta message, kukuta nini, ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano. Lakini kitu ambacho kilisababisha yeye kutengana na Mama Kaila ni vitu ambavyo yeye viko private sana, viko vya kifamilia na asingeweza kuvizungumzia. Lakini pia akasema yeye na Mama Kaila ni watu ambao wana ball, yani watu ambao wana ukaribu mzuri sana wa kifamilia kwa sababu tayari wana watoto, na Mama Kaila huwaga anakuja kwake kabisa, wanapika, wanakula, wanafanya nini, wanalea watoto vizuri. Sometimes wale watoto wake wanaenda kwa mama yao, sometimes wanarudi kwa baba yake, na Mama Kaila anaweza akaja pale wakapika, wakala, wakafanya nini. Kwa wana uhusiano mzuri sana, na akawaasa vijana kwamba mjifunze kutoka kwake. Sio ukiachana na mwanamke basi mnakuwa maadui. Mnaweza mkaachana lakini mkaendelea kuwa marafiki kwa ajili ya kulea watoto na vitu kama hivyo. So Shetta nikamuuliza pia, je, ilisikika kwamba wewe uliachana na Mama Kaila ni kwa sababu ulimfumania na rafiki yake wa karibu, na story ambazo zilikuwepo zilikuwa ni kuhusiana na Diamond, kitu kama hicho, kwamba Mama Kaila ni nini na nini. Shetta akasema hapana, hajawahi kufumania Mama Kaila wala yeye hajawahi kufumaniwa. So sababu ambayo ilimfanya kuachana na Mama Kaila na kumpa zote talaka tatu ni vitu ambavyo viko kifamilia zaidi, viko privately zaidi. Na Shetta nilipiga naye story kuhusiana na watoto wake. Kuna moja comment ambayo aliiposti kuhusiana na mtoto wake Kaila. Aliwaposti watoto wake Kamra na Kaila, akasema kwamba hawa hizi ni roho zangu, kama unataka kugombana na mimi waguse, niko tayari. Vitu kama maneno baadhi, yani niko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya watoto wake. Nikamuuliza kuhusiana na Kaila, akasema ni kweli, wale watoto wake anawapenda sana na ndio roho zake na ndio watu ambao peke yake anajivunia nao. So akijitokeza mtu anamgusa mtoto wake mmoja, aisee atalala naye sahani moja. So Shetta ameongea na kuonyesha kwamba yeye anawapenda sana watoto wake na yuko tayari kwa ajili ya watoto wake, na amezungumzia kuhusiana na mikataba, baadhi ya vitu ambavyo Kaila ameingia kwenye mikataba na baadhi ya makampuni ya sasa hivi anapiga hela akiwa kama mtoto wa star, ni mmoja wa watoto wa star ambao wana mikataba na makampuni makubwa. So Kaila, shout out sana na shout out sana kwa mwanetu Shetta kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa binti yake Kaila. Hii ni Recap na Mando, ni Tel Mando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege. Twende tukamsikilize Shetta kuhusiana na mtoto wake, lakini pia kuhusiana na baby mama wake aliyekuwa baby mama wake Mama Kaila.
Kaila mara nyingi mimi unajua kwa sababu video zinapostiwa na lakini mara nyingi yuko na mama yake. Yeah, mara nyingi ndio yuko na mama yake. Lakini mimi kwa sababu ile muda ninaokaa mimi naye, of course nitachukua video nitapost na nini.
Kwenye corona niliona zile challenges zenu.
Challenge of course ile ni tangazo alipewa na alipewa na big shout out kwa Dore na ubalozi wa Marekani ambao walitaka Kaila awepo kwenye tangazo la kwenye challenge na vitu kama hivyo.
Confirm
Yeah, na actually hata juzi amepiga tangazo lingine la godoro, ni tuliweke kwenye mabano, lakini yeah, na anaendelea kufanya kazi.
la godoro. Yes. Mabano.
Alafu juzi amekuwa balozi wa Asas tena, amepewa balozi na Asas, so big shout out.
Yeah, naona.
Mimi nikawa natania bwana mtoto ameanza kujilipia ada mwenyewe na vitu kama hivyo.
I see.
It's all good. Mimi nampenda kwa sababu Kaila jina lake lenyewe lina maana kubwa.
Hongera sana baba.
Kaila, it's something good and nice and big. Something good, big.
Nice and big.
You can say big and nice, whatever. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni ndoto. Mimi wakati niko shule nilikuwa natamani kuwa na mtoto wakati mimi ni mtoto. Kwa mimi nimempata Kaila nikiwa na miaka 22. Of course ni kijana mdogo, umeelewa? Kaila ana miaka 8 sasa hivi, mimi na miaka 30. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo bondi imeanza hivyo. Alafu ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda. Yaani vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda ni kuwa na mtoto sana.
I think unaenjoy sana Shetta. Na
Nafikiri sidhani kama kuna mzazi anaenjoy kama mimi ninavyo enjoy na watoto wangu.
kama wewe. Nimeona ile comment yako bwana, hawa ndo yani ukitaka kuwagusa ni uwe.
Ukitaka mimi nife na wewe waguse wale. Yeah, that's true. I can take bullet for them, unajua. Yeah. So ni na enjoy na of course speaking of mama yake anakaaga naye and especially kama sasa hivi cause si tumeseparate mimi na mwenzangu. Vitu vingine ni private, vinanihusu mimi na yeye, but ni officially na naweza nikasema tumeachana kwa talaka kabisa cause yule mimi nilimuoa miaka 8 iliyopita, so tumeachana kwa talaka tatu. Kwa tumeachana kabisa official, but vitu vingine it's for family part. Na the good thing about us, tunaongea, we do co-parent, unajua ile watoto wetu tunawalea vizuri, I pay all bills za kwao na kama baba, yani all apartment wanaokaa, shule, chakula chao, mavazi na kila kitu and me, lakini kila mtu anaishi kwake na yeah. Lakini watu wengi wananiulizaga mbona tumuoni mama kwenye videos na nini, that's the reason like. Kwa hiyo yeah.
Okay, ni sababu inawezekana pia ulioa ukiwa mdogo ama?
No, really shit happen. Hivyo ni vitu vingine vya kifamilia. I can't talk hapa, siwezi kuwapa watu maneno au faida waanze kuyazungumzia, but it's all good. Yani sometimes things happen for a reason. Kwa hiyo na mi ujue nafanya vitu fulani hivi kwenye jamii ambavyo automatic tuna fight violence for women and children in Tanzania, lakini haimaanishi kwamba huwezi kuachana au huwezi kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa na kiavoid kisije kikatokea, na ndio maana ikaja talaka kati, ni kwamba ni tusije ikatokea tunaanza kufanya violence au watoto wanaanza kupata frustration na kuachana kwetu. Kwa hiyo we are good, we talk, we smile, we laugh pamoja, tunakaa sometimes tunakula pamoja, tunacheka, but relationship yetu ilishaisha. Na huu ni mfano kama vijana. Naona vijana wengi wakishaachanaga na wapenzi wao, mabifu, manini, manini na nini. Achana, yani inazungumzia sasa ile violence, kutukanana na nini. No, we are very good. We do co-parent in a good way. Yani watoto kwanza watoto hawajui mpaka sasa hivi. Yani hata hii sema two apartment, nasema we have two houses. So you choose Kaila, you going to sleep there or you coming here? Okay. So kwa sababu ya shule tayari weekend kama hivi, kama leo na jana wako kwangu. Mimi kwa na waandalia chakula,